Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hizi ni tetesi na Mange Kimambi bwana hapa ameweza kugusia kuhusiana na hizi tetesi kutoka kwa msanii rapa Chemical. Moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa hip hop hapa nchini Tanzania, Chemical, na aliweza pia kuchukua tuzo au sio ya mwanamuziki bora wa kike rapa bora wa kike mwaka 2021 kwenye tuzo za Tanzania Music Award MTA, TMA Tanzania Music Award au sio? Tuliona rapa Rosa Ree aliweza kulalamika, lakini ndio hivyo, baraza liliona huyo anafaa zaidi na zaidi. Kwa sasa hapa Chemical bwana ameweza tu kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba he has accepted me for who I am and I thank God for that. Alafu akaweka emoji ya kulia, akaweka emoji ya kushukuru, akasema asante kwa kuniheshimisha mume wangu. Huyu akaja akasema kama ni kweli basi jamaa akaamua kumwoa ili apate mtu wa kupiga naye story ghetto usiku, ila kuhusu watoto lazima atatafuta bi mdogo, anasema ndo amzalie. Jamani, Mange Kimambi akaja akasema Chemical kaolewa kweli au anataka kutoa wimbo? Mange Kimambi huyo anajiuliza, anasema Chemical kaolewa kweli au anataka kutoa na tunafahamu Chemical alisema by the way anaelekea wapi? Nje ya nchi, sijui nimesahau hiyo nchi, nilikuwa naikumbuka lakini imenitoka kidogo. Anaenda kusomea PhD. Unaona bwana, alichukua master Dar es Salaam ambapo alichukua degree ya kwanza, alimaliza degree ya kwanza DSM, akachukua degree ya nali akachukua master pale DSM na akasema pia kwamba anaenda kuchukua PhD sijui kwenye upande wa nini, upande sijui wa kacha, sijui vitu kama utamaduni tamaduni fulani hivi, kwamba sijui kuhusu kacha sijui ni nini na nini, mambo ya kitamaduni tamaduni, nimesahau hiyo, sijui kozi gani anaenda kuchukua PhD. Kwa hiyo yuko masomoni, lakini vile vile hapa naona ameweza kufunga ndoa. Sasa Mange Kimambi anasema je, Chemical anaolewa kweli au anatoa wimbo? Anasema kama kaolewa basi hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Anasema au hakuna mkate mgumu kwenye chai, alafu akaweka emoji ya kucheka. So yeye akaja akasema kwamba nchi ipo huru sana hii, wanaolalamika kwamba nchi ipo huru sana hii, wanaolalamika hao ni waongo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyo anamsema kwamba huyo anayemsema kuwa Chemical hawezi kuzaa hajui chochote. Anasema mbona Chemical ana watoto wa kiume. Huyu akaja akasema kwamba hajapendeza hata kidogo. Anasema hiyo ni makeup kama kinyago. Mwingine akaja akasema kwamba she looks like dume. Anasema sidhani kabisa kama angeweza kuwa hata na boyfriend. She is my neighbor. Changanyikeni Tanzania. Anasema kwamba kama kaolewa kweli basi Mungu aitunze ndoa yake inshallah. Mwingine akaja akasema kwamba mwache msomi wetu alifanya best research mwaka jana alifanya na juzi juzi niliona kaposti yuko Scotland. Sijui amepata scholarship ya PhD. Anasema Mange Kimambi mumwache jamani, miaka 150. Yakaja akasema hongera kwake Chemical, Mungu azidi kumfungulia njia nyingi zaidi na zaidi. Kwa hiyo hapa watu wengi pia wanafahamu kuhusu hilo kwamba bwana Chemical ameenda pia nje ya nchi huko. Huyo amesema Scotland kwenda kusomea PhD, kwenda kuchukua PhD kwa ajili ya sijui kozi gani gani gani, au sio? Huyu mwingine Chemical pia hakutosha, akaja pia akaandika pia kwamba akisema ndio hakuna wa kupinga, hatimaye mimi nimevishwa pete. Unaona bwana. Lakini vile vile akaja tena akasema kwamba nilikuwa na ndoto na imekuwa, what I can say I'm happy. Alafu akaja akasema thank you for the memory.
Hapa akamtagi pale mtu aliyemvalisha na nini na nini. Huyu mwingine ujumbe tena mwingine tena akaposti Chemical alafu nakuja kusema kwamba happily taken, happily married. Lakini vile vile akaja tena akasema kwamba umeona warembo wengi wanao nizidi kwa uzuri na vitu vingi sana, but you still choose me. Anasema I don't deserve you mume wangu, na mimi nakupenda sana, kupenda sana. Akaja akasema we achia tu hilo goma wewe, kwa sababu kwamba hii ni nyimbo hii inatoka lini? Haiwezekani Muhaya aolewe na hajajipanga kimaisha, never. Anasema kwamba ili awe mnyonge we. Mwingine akaja akasema kwamba kubwa sana hii, kwa sababu kwamba sasa endelea kumwambia you don't deserve him, akutafutie wanao deserve. Sasa anasema acha ujinga huo, anasema wewe hutujui wanaume, wacha kumwambia you don't deserve him. Haya bwana, huyu mwingine akaja akasema kwamba congratulations fam, anasema kwamba wishing all the best. Huyu akaja akasema kwamba mwana lubao, anasema kwamba enda zako huko, anasema kwamba hata kama kutupanga ndo unatupanga kwa hivyo, kwa sababu kwamba nina kesi na aliyekupaka makeup. Anasema kwamba na mnunuaji wa hilo ua, anasema kwamba waripoti kituo cha polisi haraka. Kituo cha polisi chochote ambacho kiko karibu na wewe. Haya bwana, lakini mdada akapendeza, japo anasema makeup kidogo imezidi sana. Naona bwana, lakini huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba naona umetimiza ndoto yako ya kujioa, congratulations. Haya bwana, kwa sasa kwamba upo kwenye shela na bado unaonekana mwana. Mwingine akaja akasema akadai hela yako kwa lo kufanyia makeup please. Anasema wanja huo hapana. Pia subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.